Kurugenzi ya mawasiliano ya rais wa Marekani Joe Biden imebadilisha sehemu ya hotuba ya Rais Joe Biden ambayo ilionekana kuwaita wafuasi wa mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump kama takataka. Biden alikuwa akishutumu mzaha uliofanywa wiki iliyopita katika mkutano wa Trump na mcheshi Tony Hinchcliffe ambaye aliita eneo la Marekani la Puerto Rico kama kisiwa cha takataka kinachoelea. Kulingana na nakala ya awali iliyotolewa na kurugenzi hiyo na kunukuliwa na shirika la habari la AFP, Biden alikiambia kikundi cha Walatino kuwa takataka pekee ninazoziona zikielea huko nje ni wafuasi wake. Nakala iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya rais katika ikulu ya White House imesisitiza kutumia neno mfuasi badala ya wafuasi, kumaanisha kuwa neno hilo linamrejelea tu Wycliffe pekee na si wafuasi wote wa Republican. Hata na hivyo, katika taarifa yake ya baadaye, Rais Joe Biden alishikilia kuwa hiyo ndio maana halisi ya maneno yake. Kulingana na shirika la habari la AP, mabadiliko hayo yalifanywa na kurugenzi hiyo ya mawasiliano ya White House wakati ikijitahidi kushughulikia ghasia zilizosababishwa na maneno ya rais huyo mzee Biden. Trump alitumia maneno hayo ya mzaha ya Biden kama mtaji wake wa kisiasa siku ya Jumatano kwa kupanda lori la kuzolea taka lililopambwa kwa nembo ya kampeni yake katika hafla moja iliyofanyika katika mji Wisconsin. Wakati huo huo, mgombea wa chama cha Democratic Bi Kamala Harris alijitenga na maneno ya Rais Biden akisema hakubaliani na ukosoaji wowote wa watu kulingana na wale wanaowapigia kura. Marekani imetangaza kuwawekea vikwazo watu 19 pamoja na mashirika kadhaa ya India kwa kosa la kusambaza bidhaa na vifaa ambavyo Urusi inavitumia katika mifumo yake ya silaha kupigana vita dhidi ya Ukraine. Pamoja na makampuni ya Kihindi, mamia makampuni kutoka sehemu mbalimbali za dunia yamelengwa na vikwazo hivyo vya Washington. Katika taarifa kwa vyombo vya habari siku ya Jumatano, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani imesema imeidhinisha Ascend Aviation na Mask Trans yenye makao yake huko India vikwazo kwa kusambaza vifaa vya usafiri wa anga nchini Urusi, huku kampuni la Ascend Aviation likidaiwa kuuza baadhi ya vipengele vya asili ya Marekani, wakurugenzi wa kampuni zote mbili wakiidhinisha mauzo hayo kwa Urusi. Kampuni zingine mbili za Urusi, TSMD Global na Frotevo, pia zimeshutumiwa kwa kuendesha au kufanya kazi katika sekta ya teknolojia ya uchumi wa shirikisho la Urusi. Idara ya hazina Marekani pia imeidhinisha kampuni 14 za India nyingine kwa kusambaza vipengele vya matumizi mawili kwa nchi ya Urusi. Neno matumizi mawili linarejelea sehemu ya zana zenye matumizi ya kiraia pamoja na kijeshi. Kampuni kadhaa zilizotajwa na idara ya hazina zilishtakiwa kwa kusambaza bodi ya mzunguko kwa kampuni za Urusi zilizoidhinishwa, huku zingine zikitoa fani na mashine za kusaga. Kwa ujumla, idara ya hazina na biashara ya Marekani imeidhinisha kuwekewa vikwazo karibu mashirika na watu 400 katika sehemu nyingine za dunia siku ya Jumatano, ikizishutumu kwa kukiuka vikwazo vilivyopo ili kuipatia Urusi vipengele muhimu ambavyo inategemea kwa mifumo yake ya silaha kuanzisha vita huko Ukraine. Wengi wa makampuni na watu binafsi waliotajwa ni Wachina, huku wengine wakiwa ni watu kutoka Kazakhstan, Kyrgyzstan, Malaysia, Uswizi, Thailand, Uturuki, Falme za Kiarabu na kwingineko. Wizara ya mambo ya kigeni ya India bado haijatoa maoni yoyote kuhusu suala hilo, walakini ubalozi wa China huko Washington ulitaja vikwazo hivyo kuwa ni haramu na visivyo na uhalali. Marekani inatoa shutuma za uongo dhidi ya biashara ya kawaida ya China na Urusi wakati tu inavyoendelea kumwaga misaada ya kijeshi ambayo haijawahi kushuhudiwa nchini Ukraine. Huu ni uwili wa kiuenda wazimu, wa kinafiki na kutokuwajibika, msemaji wa ubalozi wa China Ling Pengyong aliambia shirika la habari la Reuters. Marekani imelenga makampuni ya India kwa vikwazo mara kadhaa tangu mzozo kati ya Urusi na Ukraine ulipozuka mwaka 2022. Mnamo mwezi Julai mwaka huu, kampuni tatu za meli za India ziliorodheshwa kwa madai ya kusafirisha ndege zisizo na rubani za Iran hadi Urusi. Moscow inashikilia kuwa haijatumia silaha za Iran katika mzozo wake na Ukraine. Vyombo kadhaa vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa Teheran inapanga kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya bomu lililofanywa na Israel wiki iliyopita dhidi ya Iran kabla uchaguzi wa rais wa Marekani tarehe 5 Novemba. Vyombo kadhaa vya habari vimeripoti vikinukuu vyanzo ambavyo hawakuviweka wazi. Israel ilifanya mfululizo wa mashambulizi dhidi ya malengo nchini Iran siku ya Jumamosi iliyopita. Shambulio hilo lilitokana na msururu mkubwa wa makombora yaliyorushwa na Iran nchini Israel mwanzoni mwa mwezi Oktoba, ambalo lilikuwa ni kulipiza kisasi mauaji ya makamanda wa Hezbollah na Iran. Vyombo kadhaa vya habari vya Marekani vimedokeza kwamba jibu la Iran linaweza kuja ndani ya siku chache. Majibu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa uchokozi wa utawala wa Kizayuni yatakuwa ya uhakika Na yenye uchungu, CNN iliandika Jumatano ikitoa mfano wa chanzo kikuu kinachofahamu mijadala ya Iran. Shirika hilo la habari halikusema chanzo hicho kimetoka nchi gani. Chanzo cha habari cha CNN hakikutoa muda kamili wa shambulio hilo, lakini kilisema inawezekana kufanyika kabla ya siku ya uchaguzi wa urais wa Marekani uliopangwa kufanyika Novemba 5. Takriban watu watatu wakuu wa Iran pia waliapa kulipiza kisasi shambulio la hivi karibuni la Israel katika taarifa zao siku ya Alhamisi, ingawa hakuna aliyetaja muda uliopangwa. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC Hussein Al-Salami aliahidi na nukuu, jibu lisiloweza kufikirika kwa shambulio katika hotuba iliyonukuliwa na shirika la habari la Tasnim. Kamanda wa IRG Al-Fadawi alisema jibu la Iran haliepukiki. Kwa zaidi ya miaka 40 hatujawahi kuacha shambulio lolote bila jibu, aliambia chombo cha habari cha Lebanon Al Mayadeen siku Alhamis. Muhammad Al Gopasian, msaidizi mkuu wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, vilevile alisema Iran itatoa jibu kali na la majuto kwa mashambulizi ya Israel. Vyanzo viwili vya habari vya Israel viliambia shirika la habari la Axios kwamba huduma za kijasusi zinaashiria Iran inapanga shambulizi katika siku zijazo kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani. Vyanzo vya habari vya Iran vya New York Times hata na hivyo viliripotiwa kuwa shambulio hilo lina uwezo mkubwa wa kutokea baada ya uchaguzi ili kutoboresha uwezekano wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuchaguliwa tena. Kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran na ambaye ni amiri jeshi mkuu Ali Khamenei ameamuru kutayarishwa kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi baada ya kuhukumu kuwa uharibifu uliofanywa na Israel ulikuwa mkubwa sana na haungefaa kupuuzwa. Gazeti hilo liliwataja maafisa watatu wakisema mvutano kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Israel umeongezeka tangu Tel Aviv ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi huko Gaza kujibu shambulizi la kushtukiza la wanamgambo wa Hamas dhidi ya Tel Aviv mnamo Oktoba mwaka jana iliyoua karibu watu 1100 na kuteka nyara wengine zaidi ya 200. Operesheni iliyofuata ya Israel katika eneo hilo iliua zaidi ya Wapalestina 43,000 kulingana na maafisa wa eneo hilo.